Wazo lako zuri, lakini hatuweza kututia jela. Mwalimu, simama huko huko, ukisogea halali yetu. Mtu akisogea na mpasua nalo.
Nipasue mimi.
Moja,
Mbili. Nini wewe?
Hiyo lolikopa wewe limenipiga mimi.
Acha kuzubaa, changamka. Unapooza kama jivu.
Anaendeleaje?
Bado haieleweki.
Hawa wamekufa wanatuficha ficha tu hawa.
Hawezi kufa kwa sasa. Bado.
Sasa nini tatizo? Ah, tayari bwana.
Bado. Si kwa mapenzi yetu bali mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Basi basi. Yote ni ya Mungu tu haya. Sijali, sijali.
Nataka nitumie siku ya leo kukamilisha uhamisho wako. Ninachokuambia leo, usumbufu huu wa kuzurura na mabahasha mkononi, Siutaki tena. Ukiharibu na huko, basi baki nyumbani.
Unajua mimi sitaki kuzinguliwa. Na hasa mambo ya kuchapana bakola. Ah.
Tatizo lako mwanangu, jeuri limekuzidi. Sijui unajiamini nini?
Kwa mizimu ya babu.
Mizimu ya babu eh? Haya.
Hello? Eh. Nimeshampatia. Sawa, hamna shida. Zile zipo. Okay, sawa.
Upo salama?
Salama kidogo.
Kidogo. Asiye salama hizi kwa hivyo ulivyo. Nimetaarifiwa kuwa malipo yangu yapo tayari. Ni kweli?
Yeah. Sawa. Hii ni nyaraka ya pesa tulizokuingizia benki, uwe nayo. Na kama kuna ucheleweshaji unaweza ukafuatilia. Unatakiwa ulete mzigo, umeshapata wateja.
Bwana Chambuli anaendeleaje?
Yuko vizuri kidogo. Nadhani wiki inayokuja anaweza akaja ofisini.
Sawa. Nami nitaleta mzigo, lakini nikimwona Chambuli hapa ofisini. Isije kutokea kilichotokea, nadhani unakumbuka. Yupo nyumbani au hospitali?
Sina uhakika ila nadhani atakuwa nyumbani.
Sawa. Basi Utanitaarifu atakapoanza kuja kazini.
Sawa, hamna shida. Shusha mzigo watu tulipwe mishahara, maana
Kwa hiyo sasa mzigo wangu mimi ndio uanze kuwalipa nyinyi mishahara yenu. Mimi mtanilipa nini?
Stop. Uruhusiwi kumwona mgonjwa.
Kwa nini?
Tuna matibabu ya dharura.
Imekuwaje mambo haya?
Sote tujiulize. Sisi hatujui. Tumefanya vipimo, tunasubiri majibu. Inawezekana unajua kutokana na roho mbaya yako. Nitakuripoti polisi sasa hivi, naomba uniache.
Vipi?
Unakaa umekaribishwa.
Sihitaji kukaribishwa bangi. Kiti kinanitosha. Binti, nikuulize swali. Hupendi shule, unapenda bangi. Nini sawasawa yake?
Niko watu wenye majungu kama wewe.
Majungu ni hali ya kumsema mtu kwa kificho. Mimi ninayasema haya bayana ili uweze kujua upande wenye faida na upande wenye hasara kwako.
Katumbotele, wewe hujui maisha yangu. Hujui kusoma kwangu wala kuzurura kwangu. Maisha ninayoyaishi hapa na mama ni bora kubeba mizigo.
Namfahamu Bi Mkora kwa kadri nilivyoweza kumfahamu. Swali la pili, ni mama yenu kweli?
Kamuulize mwenyewe. Sisi wenyewe tulijikuta tuko hapa na tukaambiwa tumuite mama yetu.
Na baba yenu je, mnamfahamu?
Kwa lazima kuwa na baba. Baba wa nini?
Watoto waliokosa baba au wasiomjua baba. Maisha yako yote yamezungushiwa duara kwa kalamu hii. Hatari, hatari kubwa zaidi iko mbele yako, lakini kwa mtazamo huo huo unao uwezo wa kusimama ukapata nguvu mpya na kubadili mtazamo.
Vijana mna nguvu za mwili, mna nguvu za ubunifu, hivyo hutakiwi kukata tamaa ya maisha katika umri huo uliokuwa nao.
Mama, kwa elimu niliyokuwa nayo nilitegemea kupata ajira yenye mshahara mnono, lakini huu mwaka wa tatu nazurura tu na bahasha yenye vyeti maofisini.
Simon, hatukuumbwa ili tuajiriwe, tumeumbwa ili tufanye kazi.
Na kazi ipo mikononi mwetu. Ndio maana ardhi imekuwa na thamani kubwa sana, kwa maana ardhi ndio msingi wa kazi zote.
Mama, natamani kuelewa kwa unaonishauri, lakini kwa ufupi sana.
Jipange taratibu. Kazi ya kwanza ipo ardhini: kilimo, ufugaji. Hayo ni kwa ufupi tu.
Kwa ufupi nimekuelewa, naenda kuanza mwanzo.
Asante.
Binti, unaiona rangi hii? Kama utaweza kufika hapa kwa matumaini mapya, ukazaliwa upya, utakuwa binti mzuri sana kwa tabia na muonekano. Utatengeneza kiwango kizuri cha ufaulu, utafurahikiwa na kila mtu. Mimi nimemaliza yangu kama mzalendo.
Lakini maneno matupu hayatoshi. Fanya vitendo nikuone.
Watu huamini kwanza kwa kusikia. Fanyia kazi kwanza hayo niliyokuambia.
Mbwembwe nyingi, maneno mengi. Niliambiwa niseme bangi sitaki.
Unalialia nini wewe eh?
Mama, nimekuja unishauri. Hivi kuna mtu anayeweza kutoa masharti kwenye mapenzi ya watu wengine?
Kutoa masharti sio vizuri, lakini kuwashauri kuna umuhimu.
Ni umuhimu wake upi labda?
Kwa maisha ya sasa, umuhimu ni mkubwa mno. Watoto wengi wanazaliwa nje ya ndoa na mapenzi holela yameonekana kuwa ni mfumo wa kawaida tu katika maisha, lakini madhara yake ni makubwa mno.
Sasa kwa nini baba ananiwekea vigingi na ikiwa mimi nataka nifanye mipango ambayo hata nyinyi itapatia heshima? Eh? Na pia vile vile wewe mama, kwa nini huwa unashauri watu wengine vizuri sana lakini unashindwa kumshauri mumeo? Au hata kujishauri mwenyewe pia?
Masharti gani tumekuwekea Lucas?
Msikilize babako mwanangu. Si ndivyo ulivyoniambia mama hivyo? Sasa haya sio masharti. Okay, sawa. Sasa mimi naenda kufunga uchumba rasmi na Cindy. Ukiwepo siku hiyo sawa? Ukitaka pia nionekane sina mama, sio vibaya.
Lucas. Lucas.
Umenidhalilisha kiasi hiki. Mimi ni nani kwako? Mimi ni mume wako. Haya ndio mapenzi.
Umetoa mahari wapi? Umekaribishwa sebuleni, unataka kucheza chumbani. Ukihurumiwa jihurumie. Vipi?
Mimi sihitaji huruma yako, nimekuja kimapenzi. Tuishi kimapenzi.
Shamba ukitafuta tafuta utapata mapenzi. Mjini pesa eh? Utalambwalambwa vipi kama huna pesa?
Mimi na uzee huu, pesa nitapata wapi?
Kabebe lumbesa sokoni Kariakoo.
Lumbesa. Lumbesa ndio kazi gani?
Lumbesa itamvunja mgongo bwanako. Kama umemchoka mrudishe kijijini. Mama nawe umezidi. Kizee kama hicho umekichukua. Pesa hana, sura hana, wa nini?
Kwenda zako. Hujui mimi ni mama yako? Usiniingilie mapenzi yangu.
Ukiona hivyo unatukumbusha kila siku kuwa wewe ni mama yetu, ujue kuna tatizo.
Nirudishe kijijini.
Akurudishe nani na wewe? Ukicheza utafia hapa hapa.
Shika. Chukua basi. Oa baba. Mapambano yameanza rasmi. Hakuna kukaa kijingajinga maeneo haya.
Twende kwa mashambulizi kuliko kusubiri kushambuliwa kwanza.
Wazo lako zuri, lakini hatuwezi kututia jela. Mwalimu, simama huko huko, ukisogea halali yetu.
Naomba tuongee kidogo.
Tuongee nini? Wewe ni nyoka mdogo, hatukuamini.
Lakini mimi siko hivyo, napenda tuwe marafiki. Msijihukumu nyinyi wenyewe. Nyinyi ni vijana wazuri sana.
Usijidanganye. Sisi sio wazuri kwako. Upo kwenye fikra zao. Kuwa makini.
Good afternoon, class. Get seated.
Nini?
Nataka begi.
Hapana, sina pesa ya kununua begi jingine.
Kuna kitu naangalia mara moja na kuachia.
Wewe mwalimu unapenda sana kunifatafata, mimi sitaki kufatana fatana na wewe.
Mimi nishazoea starehe, kutembea na 100,000, 200,000 mfukoni. Agizia basi vinywaji, lakini leo nataka kununua t-shirt mbili.
Ondoa shaka, ondoa nyonde nyonde, bebi wangu. Mimi ndio Bimkola, nina pesa za kukulisha wewe nikikufungia ndani mwaka mzima.
Baba hauko sawa. Chunga sana, nitakupeleka wodi ya vichaa.
Mwanamke, mbona umekuwa katili kiasi hiki?